Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Leo tunazungumzia masala ya sababishao mtu awe ni lazima aoge au aogeshwe. Kuoga ni kwa maana we mwenyewe, ima uoge we mwenyewe au mwambie mtu akuogeshe, hii pia inaitwa kuoga. Lakini kuogeshwa tu ni kwa mtu mmoja tu, naye ni maiti. Na leo nikizungumzia habari ya maiti, namkumbuka ndugu yetu aliotuacha hivi punde muda mdogo, ndugu yetu Abdurrahman maarufu Abdurrahman Kidege. Ni mtu hatumkosi hapa msikitini ikiwa uko hapa Mombasa. Miskini kweli, kuzaa kuna process, lakini kufa hakuhitaji shughuli. Ilikuwa ajiandaa kwenda kutafuta riziki, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampenda, akamwambia usitoke nyumbani kwako, kasumbua watu wakuregeshe, kufa hapa hapa kwako. Mwenyezi Mungu atampa mazuri. Ni mtu hakuna anayemtaja ila humtaja kwa mazuri. Kwanza ni mtu humkosi msikitini. Ukiwa hukumuona hapa msikitini ujue kuwa hako mjini. Lakini leo alfajiri ameswali hapa, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man salla fi jama'atin, yoyote anayeswali, man salla alfajra fi jama'atin fahuwa fi dhimmati llah, anayeswali alfajiri kwa jamaa uko kwenye dhima ya Mwenyezi Mungu. Fala yatlubannakumullahu man kana fi dhimmati, msimtafute Mungu kwa kile kitu alichokiweka kwenye guarantee yake. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitupa nafasi sisi wanadamu, akatwambia antum shuhadaullahi fil ardh au fi ardhihi, nyinyi ndo mashahidi. Mkimshuhudilia mtu kwa uzuri, basi ni alama ya kuwa huyo mtu ni mzuri. Maana kuna wengine utawashuhudilia kwa uoga labda au kwa kulazimishwa, lakini hawana uzuri yoyote. Lakini kuna wengine hujui mtu azungumze, maana hata ukatamani uyaulizie mabaya yake hujui uanze vipi. Uulize alikuwa hana nini, alikuwa hana nini, alikuwa hana nini, huna njia ya kuweza kuulizia. Mmoja ni yeye Abdurrahman, ni mkubwa wetu, lakini si tukinukia tumemshuhudilia ni kwamba ameinukia akipenda mema. Wewe usra wa Ali Kidege Bathawab, asili yao ni Bathawab, haswa wao hawa wote mashallah ni watu wameleleka kwenye nyumba nzuri, wamekulia makuzi mazuri, makuzi ya taa, makuzi ya ibada. Na miskini alikimwandaa mwanawe, ametualika harusi juzi baada ya jana, ana mtoto wake yuamuozesha tarehe 6. Inshallah Mwenyezi Mungu atampa subra huyo atakayekuolewa na huyo atakayekumuoa. Ndio hali ya dunia.
Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin. Mtu hajui kupanga tu harusi tafanya mwezi fulani. Fanya harusi, usipange utafanya mwezi fulani, wajijue. Ozesha kisha harusi baadaye. Ozesha. Haya, hii ni pia ni moja katika Mwenyezi Mungu atuonesha. Nyi mpangao, taka harusi mwezi wa 8, taka harusi Disemba, una hakika wewe ya Disemba? Oa, ozesha, kisha muatie Mwenyezi Mungu. Umefika, umefika, usipofika ngao usiseme hata sikuteza harusi, hukutaka wewe. Kwa nini ilipokuja Mtume swalla sallam amekwambia idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, musipange deti, fazawijuhu, fanyeni ndoa. Ndio mpangilio wa Mtume. Illa tafalu, mukipofanya mtakuja juta baadaye. Ni hayo. Babangu alikuwa amenipangia harusi, mamangu alikuwa amenipangia harusi, mwanangu alikuwa ndio nimeshampangia harusi, imeondoka hata hajaoa. Ungemwozesha? Mwozeshe. Kheri ikisimama usiicheleweshe. Sayyidina Ali bin Abi Talib asema thalathatu la tuakhar, mambo matatu hayacheleweshwi. As-salatu idha uqimat, swala ikifika wakati wake haifai kucheleweshwa. Swala ikifika wakati wake isicheleweshwe, ndio bora wa amali. Ahabbu al-amali ila Allahi as-salatu li awwali waqtiha. Mtume aliulizwa ayul amali ahabbu ila Allah, amali gani yapendwa na Mwenyezi Mungu? Akasema ni kuswali mwanzo wakati. Wakati ukifika tu swali, usicheleweshe cheleweshe. Kwa hiyo Sayyidina Ali asema kitu cha kwanza kifai kucheleweshwa ni swala. Kitu cha pili asema wal janaza idha hadharat, janeza yani maiti akiwa tayari ni kuswaliwa akazikwa. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ikramul mayiti dafnuhu, kumkirimu maiti si kumweka msubiri fulani, ni kwenda kuzikwa. Na mimi siku zote utoa wasia usema kama wewe wataka kumzika babako usisafiri huku, babako uko Mombasa, wewe uko Dubai na hutaki, keti naye, sio kisha ukupigia simu nisubirini na mimi, umtese maiti kwa kusubiri wewe. Kwani wewe ndo nani? Kusubiri wewe ndo nini? Kusubiri wewe ndo kutakuwa kitu gani? Sisi tutakusikiliza wewe, twamnyanyasa maiti. Ikramul mayiti dafnuhu, Mtume swalla sallam asema kumkirimu maiti ni kumpeleka zake kule. Na ndio kaona hadithi nyingine akatwambia isra'u bil janaza fa in taku salihan fa khairan tuqaddimunaha wa in taku ghaira dhalika fa sharran talaunaha an riqabikum. Fanyeni haraka kwenda kumzika maiti. Ikiwa ni maiti mzuri mwampeleka mahala akutamani, na ikiwa ni mbaya, mbaya hawekwi nyumbani. Msiweke wabaya nyumbani, hata maiti mbaya hawekwi nyumbani. Je, leo wewe una mtoto hasikii, mtoto teja, mtoto muhuni, mtoto haswali, mke haswali, mume haswali, umweka kisha ukamlisha na ukamvesha, wewe una akili kweli? Umeambiwa maiti usimweke akiwa ni mbaya. Fa in taku ghaira dhalika fa sharran talaunahu an rikabikum, ikiwa yule maiti si mwema, maondoshe ubaya ndani ya nyumba. Makosa kungojea mtu sijui uko wapi, ngoja aje mtoto wake ni hoyo hoyo. Basi mtoto wake ni hoyo hoyo, akae na babake, akae na mamake, ngoje mumewe, mgoje mkewe, hakuna kusikiliza. Hii ni nasi ya Mtume swalla sallam. Sema mimi si radhi. Wewe nani huradhi? Si tumsikilize Mtume tukusikilize wewe? Na Waislamu siku hizi wamekuwa na mila ya sokuwa ya Kiislamu kuweka maiti. Weka maiti, tumekufa, kawekwa zaidi ya masaa 24. Kama ni kutaka uhakika mtu amekufa kama hivyo ghafla, pelekwa hospitali, angaliwe, achunguzwe. Sio kuwa pengine ni saktatul qalbia, moyo tu umesimama.
La, lakini ni uzuri kufanya haraka kumzika maiti inda tahaqquqil wafa. Ikishakuwa tumehakikisha kwamba kweli amefariki, khalas, hakuna tena kuwekana. Jambo la tatu asema wal aimu idha balaghat, msichana akibalighi hawekwi. Hakuna kuweka wasichana. Msichana akibalighi amepata kheri, ozesha. Ni hayo sasa. Utakuja juta useme miskini babake alikuwa amepanga harusi, mamake alikuwa mpanga harusi, lilomfanya asimwozeshe angoja Disemba. Uliambiwa wewe harusi ikiwa Disemba ndo Mungu huipenda? Uliambiwa ikiwa August harusi Mungu ndo aipenda? Haya mambo ya kinaswara. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna msichana alikuwa akimpenda kama Fatima, lakini alimuita Sayyidina Ali akamwambia, Mwenyezi Mungu ameniamrisha nikuozeshe, una nini? Sina ya Rasulullah. Angalia angalia chochote. Akaangalia, anjo, memwozesha hapo hapo. Hakuna ngojea sijui mwezi fulani wala mwezi fulani, hapo hapo, on the spot. Binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe binti yako nani? Tumekuwa tuna mila chafu, mila mbaya, mila hakuna hata mwanachuoni mmoja asema ni sunna angalau akiposwa akae siku tatu nne. Idha jaakum man tarlauna dinahu wa khuluquhu, fanyeni tiani deti, fazawiju, ozesha. Ozesha hata pale pale nyumbani ozesheni. Kisha mangoje ya sherehe masala mbali, lakini harusi kushafanywa. Ndio Yusuf, na wewe unao wasichana, fanya namna hiyo. Akija mume umekubali, ozesha. Harusi baadaye, lakini ushaozesha. Ushapitisha nini? Akdi. Ushapitisha sunna. Usikae kisha ukaja kujuta. Sikuwahi hata kumuozesha, sema nimemuozesha, alhamdulillah, ngaa nimemuozesha. Ndugu zangu Waislamu, tumekuwa mila zetu nyingi twakhalifu sharia. Wewe sasa hivi utaalikwa kuna harusi mpaka mimi alikuwa harusi Disemba. Hivi sasa mtu alikuwa Disemba. He. Disemba wewe ngoja nini Disemba? Bado wewe hujawa mume kisawasawa, ngoja Disemba. Ai wasoma, alokuambia asomaye haolewi nani? Mbona asomaye utiwa mimba? Hakuna asomaye akatiwa mimba? Hujasikia mwanafunzi ametiwa mimba? Kwa nini ametiwa mimba bila kuolewa, asitiwe mimba kwa kuolewa? Tumetawaliwa na mila na dasturi na ada. Takuwaje bwana ozeshwe bwana, hajapokelewa sijui kilemba. Ndio mitakupa kilemba. Si kilemba tu cha kufunga kichwani? Juu hajapokelewa maziwa, mamake hana maziwa. Taka maziwa tena awe na manne. Akhi, mila na dasturi zimetawala mpaka tumesahau sharia ya Mungu. Sijui lini Waislamu tutarudi katika Uislamu wa kisawasawa. Tuzifuate zile nususi za hadithi namna zinavyosema, tufuate mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyotaka yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yetu leo miskini ametuacha, Abdurrahman. Mungu atamrahamu, Mungu amweke pema penye wema. Ni juzi nakwambia mimi ameniita hapa, kanambia bwana, nina harusi ya mtoto wangu inshallah. Juzi na mzima ameingia choni aoge ende zake Lamu. Kumbe amekwenda ingia choni aoge ende zake kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume swalla sallam atuambia katika wale watakao kuingia peponi ni ule ambaye kwamba amekufa na yeye watafuta riziki ya halali, riziki ya halali, sio riziki tu. Manake riziki wa rizqu ma yanfa'u walau muharrama, hata ya haramu huitwa riziki. Lakini je, Mungu airidhia riziki kama hiyo? Wewe ukifa, angalia Mtume swalla sallam atuambiaje? Inna Allaha yuhibbu an yara abdahu ta'iban fi talabil halal.
Mwenyezi Mungu huona raha akikuona wewe wasumbuka, tokwa na jasho nini, watafuta halali. Oho, Mwenyezi Mungu huona raha. Na ukifa katika kutafuta halali, peponi moja kwa moja. Ya kushufaia kule kuwa wewe watafuta halali tu, huenda kushufaia, ya Rabbi, mja wako huyo alikuwa kwa aradhi alale na njaa, lakini asipate, asitume haramu. Na ndiyo mmoja katika waliokuwa wakitafuta halali, miskini Abdurrahman Bathawab, lakini maarufu Abdurrahman Kidege, likijulikana sana Abdurrahman Kidege. Inshallah ataswaliwa baada al-ishai hapa msikiti Shibwa. Hakosekani, alfajiri tumeswali naye, nakwambia hapa alfajiri amswali Shibwa. Mauti yataka kuandaliwa, na maandalizi ya mauti sikutafuta kaburi wala sikuandika wasia, mimi nizikeni Kikoani, mimi nizikeni Sarigoi. Wewe usiwe na hamu utazikwa wapi, utazikwa. Lakini kuwa na hamu utazikwa na amali gani? Basi hilo ndo muhimu. Wapi utazikwa tu wewe. Usiwe na hamu nani atakurithi. Usiwe kufa tu utajua nani atakurithi. Usiwe na hamu nani atakuosha, utaoshwa. Tena ukifa mashallah, wewe waweza kuwa unaandaa sasa hivi mtu asikuulize, lakini ukifa kuna watu watajitolea na wali haswa. Umeletwa chakula. Wewe ati ulikuwa rafiki yangu, ulikuwa rafiki yako siku zote, maskini alikuwa hana chakula, umuulizi. Leo yeye amekufa, wawalisha wengine. Bwana, piga simu kwa binakili, leta sufuria mbili. Ha? Usiwe na hamu. Yatasimamiwa mambo yote, lakini kuna mambo hakuna weza kukusimamia. Amali zako. Amali zako angalia namna gani wewe. Hizo ndio kuwa na hamu nazo. Mingine yoyote wewe utafanyiwa. Nani atakubeba usijali. Nani atakuswaliwa utaswaliwa wewe. Wataitokeza tu wenye kukuswalia, wenye kusomea itima, wenye kutolea sadaka, wenye kuleta maji, wenye sijui nini, wenye kama kuna daktari mlete haraka haraka, lete daktari, wenye kubeba janaiza, kila mmoja atataka kulibeba. Lakini amali, amali, yauma yafiru almaru min akhihi, wale walikuwa wakikukimbilia hapa hukukimbia huko, wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun, kila mmoja rabbi rabbi nafsi. Sasa wewe kuwa na amali yako na currency peke yake, pesa peke yake na ukubaliwa huko ni amalu salih. Sababu Mwenyezi Mungu atuambiaje? Kuna waja watakuwa wakisema rabbi rji'uni, nirudishe na mimi duniani. Ukafungue duka jingine? La. Ukaoe? La. Ukanunue gari? La. Ukajenge nyumba? La'alli a'malu saliha, nikafanye mema tu. Kwani wewe ulikuwa huna nafasi ya kufanya? La'alli a'malu salihan fima taraktu, yale mema alikuwa siyafanyi mimi pale duniani, wate sasa nikayafanye, sababu nimeyaona kumbe we mazuri. Angalia wenzangu wanavyoona raha, angalia wenzangu wanavyostarehe, angalia wenzangu wanavyopewa mazuri, angalia mimi ninavyoadhibiwa kwa kukosa tu. Wale walikisoma juzu mimi sisomi, wale akikaa itikafu mimi sikai, wale akimtaja Mwenyezi Mungu mimi simtaji, wale akimswalia mtume mimi simswalii, wale wakitoa sadaka mimi sitoi, wale wakizungumza maneno mazuri mimi sizungumzi, wale wakijikataza mabaya mimi nikikata nikiyazungumza, wale walikuwa hawagombani mimi nikigombana, wale walikuwa hawakosani mimi nikikosana, wale walikuwa hawanyang'anyi mimi nikinyang'anya, wale walikuwa hawapokonyi mimi nikipokonya. Sasa umeona Mwenyezi Mungu akwambia laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaak, tukafungua sasa macho yako. Kuna haya macho haya yaona hivi, hayaoni uzuri wa mazuri na ubaya wa mabaya. Fabasaruka alyawma hadid, leo macho yako yaona sawa sawa. Na sasa waona kweli kwamba kusengenya kweli ni kubaya, waona ubaya wake. Urongo ni ubaya, waona ubaya wake. Mwenyezi Mungu atamsamehe dhambi zake, amtakabalie mema yake, awape subra familia yake, na sisi Mwenyezi Mungu atatupa husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Kama tulivyoelezea, mazishi yatakuwa baada al-isha inshallah.